We zombi, haujui toto. Kumbe ni wale wa Kigoma wamefika, wale wageni.
Siwaambie waingie ndani.
Waingie?
Eh.
Hey, humu ndani panatosha. Shangaza amekuja na dumu tano za mawese. Achana na huyo sasa. Baba mkubwa amekuja na gunia sita.
Nisikilize, au ndugu zako ambao ishia huko huko. Mimi mwanangu kashakuwa tajiri, usiniletee umaskini humu ndani. Oho, tena nitolee mikosi yao huko huko.
Wewe ni umekuwa umaskini tena.
Wewe umeona kuna ndugu yangu alikuja akaleta vitu kama hivyo? Ndugu zangu wote walikuja wameniletea mimi hela. Mwanangu kashakuwa bosi, tena sitaki kusikia habari za ndugu zako. Na najuta kuolewa na Waha. Waha mnazidi ka.
Sasa kiutamaduni kwetu hivyo vitu vilivyoletwa, unaona kama hizo gunia sita na ndii alizoleta baba mkubwa ni za viazi. Na maana kwamba hapo nakuwa unapika kidogo. Unaona? Tukienda kurekodi. Kwanza mtoto huyo akimaliza miezi 3 tuanza kurekodi. Umesikia? Kuna nyimbo huko mitaani watu yani watu wanatuongelea, yani watu wana kwanza sikiza Zuchu, umesikia? Sasa sijui kama anakusikia. Sikia Zuchu. Kwa nikwambie kitu kimoja. Kwanza tukisha nani mtoto miezi hizi 3 tunaanza kutoa zile nyimbo ambazo tumeandika. Kwanza ile ambayo tumeandika mtoto bado yuko tumboni.
Wewe naomba usinipigie kelele, naomba uondoke na ndugu zako. Siwataki humu ndani kwangu, siwataki kabisa.
Ona Zu, ule mstari wa katikati unasema yana wani. Imagine tulia basi, hizo ni asili za familia. Yaani ndio ukoo. Yaani sisi hususan magimbi, viazi, mihogo zikikosekana ndani ni dhambi.
Wewe naona unielewi. Ngoja niwafuate huko kwa niwaambie.
Tulia, usitoke nje. Kuna watu wanatakiwa wakuone kwa hela. Usikie. Ukihesabu zile hela sasa hivi zimefika milioni 900. Kwa hiyo lazima tufike bilioni 1. Umesikia? Tunatakiwa tumzidi yule nani tajiri wa Katoro. Yaani zawadi za mtoto zote. Abujubuju. Tulia. Relax. We viazi tuchukue tu. Kwani unafikia hatulagi? Unasikia mawese yenyewe tutakuwa tunachanganya. Umesikia? Zu. Zu. Huo ni mama mkwe naye anapenda kula nanili. Anapenda kama mawese yule. Eti.
Basi waambie waingie.
Toto.
Ila hao ndo wa mwisho, wasije tena na viazi hapa.
Ah, we. Bado unanili uko mzima lazima utakuja. Na yani wewe sikia. Unanili nanili unasikia? Umwambie ngoja nimpigie divoice nimwambie nanili kile chumba kule ambacho kile cha store kule. Kile tukifanya tu tunaweka kama mihogo. Tunakula mwaka. Ni washtu. Kaka sa vizuri sasa wakukute umetulia. Ngoja niwaambie waweke.